Watu wengi sana wanapenda kufanikiwa katika maisha yao, lakini wanakuta wanashindwa kufanikiwa ni kwa sababu kuna mambo ambayo walipaswa kuyajua hawajayajua, ila laiti wangeyajua basi wangefanikiwa. Kuna mambo ambayo wangeyatilia maanani wangefanikiwa, ila kwa sababu wameshindwa kuyatilia maanani wanashindwa kufanikiwa. Kwa hiyo leo nataka tujifunze kuhusu kazi za shauku katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kukusukuma. Kwa hiyo ukiwa na shauku ndani yako, itakuwa inakusukuma kuelekea kwenye mafanikio, itakuwa inakusukuma kuelekea kwenye kile kitu ambacho ulikuwa umekipanga ama ulikuwa umekilenga. Lakini ukiwa hauna shauku, hauwezi kuwa na nguvu ya kuelekea huko. Kazi ya pili ni kukuongeza nguvu. Kwa hiyo shauku inafanya kazi ya kukuongeza nguvu ndani yako. Kwa hiyo ndani yako kuna wakati mwingine unaweza ukakata tamaa kwa sababu ya mambo fulani ambayo yamekutia hasara. Kuna watu wengine wanaacha kazi zao ama wanaacha biashara zao ni kwa sababu kuna mambo fulani ambayo yamewakatisha tamaa. Lakini ukiwa na shauku ndani yako itakuwa inakuamsha, itakuwa ni kama inakuongeza nguvu ndani yako, inakuwa inakuongeza nguvu ili uendelee mbele, usikate tamaa. Kwa hiyo kwa leo naomba niishie hapo. Somo hili linaendelea, usiache kufuatilia. Kwa majina naitwa Mwalimu Philemon Mbemba.